Nilivyobeba mimba, mume wangu alinitelekeza. Ndugu zangu wakimwambia njoo muone mke wako, hataki.
Mimi nilikuwa mwanafunzi lakini bahati mbaya nilipata mimba. Nilikaa shuleni mpaka mimba ikafikisha miezi 7. Mimi nilikuwa mwanafunzi lakini bahati mbaya nilipata mimba. Mimba nilipata mwezi wa pili nipo geto. Lakini baada ya tulipofunga shule ule muhula wa kwanza, tukaja nyumbani. Tuliporudi tukaambiwa kurudi bweni. Nilikaa shuleni mpaka mimba ikafikisha miezi 7. Baada ya hapo nikaondoka nikaja nyumbani. Nilifika nikakaa siku nikamwambia mama. Mama naye baada ya siku akamwambia baba. Nilitoroka nyumbani nikaondoka nikaenda kwa bibi. Nilifika kwa bibi nikakaa. Nilipomaliza mwezi tu nikaijiwa. Mwanaume aliyenipa mimba sifahamu anapokaa. Mimi nilikuwa namfahamu sawa kwa jina moja tu.
Nilivyobeba mimba, mume wangu alinitelekeza. Ndugu zangu wakimwambia njoo muone mke wako, hataki. Na mimba niliugua sana, yaani nusurika atakufa. Akimwambia njoo muone ndugu zangu, hataki. Kila kitu akimwambia basi mtumie hata hela matumizi, hataki. Ndugu zangu wakawa ndo wananitunza, na ndugu zangu ndo wakawa ndo kama wamenibebesha ile mimba. Tulikuwa tunaishi tu vizuri, lakini muda mwingine akiamua atakuachia. Mwanzoni alikuwa ananiachia tu hela nzuri ya matumizi, lakini mwishoni akaanza kuniachia 2000 au muda mwingine anakushindisha kabisa na njaa. Utalala ndani na njaa mpaka majirani zako, wapangaji wenzako kuonea huruma ndio watakupa chakula. Shule nilimaliza 2022. Nyumbani akawa hana uwezo wa kunipeleka sekondari, kwa hiyo akaamua niende nikafanye kazi.
Alibeba mimba, kumuuliza hii mimba ni ya nani, hataki kuongea. Kampiga baba yake, hataki kumuongea. Mpaka sasa hivi tumemwacha tu hivyo hivyo ajifungue ili aishi tu nyumbani. Tulipofuatilia hizo kumkuwa tunaangalia namba zake anavyoongea nao, anaongea na walimu wa hapo. Sasa tutafanyaje? Tabidi tuache tu hivyo hivyo, lakini alituuma sana.
Changamoto zote tulizozipitia hapa sisi wanandugu ndo tumeshughulika. Kwa hiyo mume wake yuko na mambo yake tu huko, hamna lolote lile alilosaidia.
Huo ujauzito ameupata kutoka kwa mwenzake, mwanafunzi mwenzake ambaye yeye ni form 4 yupo pale. Na katika kumhoji zaidi, hajawahi kwenda kituo cha polisi kwenda kutoa malalamiko haya. Lakini sisi ndo tumepata kwa kupitia hizi zote, tumekutana na changamoto hiyo. Kwa hiyo sisi sasa hivi tumeshachukua patikula zake zote, tunamfuatilia huyo mtu aliyemfanyia vitendo hivyo, na lazima tumkamate ili wananchi wajue kwamba kufanyiwa ukatili sio mzuri. Na ana dada yake ambaye amefaulu mwaka jana, mwaka huu kwa ajili ya kwenda chuo, kamaliza form 4 kwa ajili ya kwenda chuo, lakini ameshindwa kwenda chuo kutokana mzazi wake, baba yake ameshikwa na hasira kuona huyu mtoto wake kufikia mwezi wa 9 amepata ujauzito. Kwa hiyo yeye akasema hawezi tena kumpeleka na huyu binti wake mwingine. Kwa hiyo anaona kama anapoteza pesa. Lakini ni vile vile tumekutana tena na binti mwingine, yeye yupo chini ya miaka 18. Yeye huyo binti aliolewa, amefanyiwa kitendo cha ukatili kwanza, ameolewa ndoa za utotoni, hakupaswa kuolewa, na sasa hivi ana mtoto tayari, na aliyompa mimba hiyo ambaye walikuwa wanaishi pamoja na yeye amemtoroka, amebaki kama mwenyewe na familia yake. Kwa hiyo hii jinsi gani mabinti wanavyopata changamoto, wanafanyiwa ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Mtoto mmoja akitenda kosa, sio kwamba watoto wote wametenda kosa. Mzazi ambaye uliopata changamoto, mruhusu mtoto wako, mpeleke shule. Huyo mtoto anaweza kawa msaada kwako wewe na wengine wote. Kama mmepitia changamoto hiyo, mwaruhusu watoto wa kike. Amepatikana changamoto mtoto mmoja, lakini kuna watoto wengine wamefika mbali ambapo sasa hivi wana vyeo vya juu, wana wadhifa wa juu, ni wanawake. Sasa hivi tuna kampeni zetu. Kampeni ambazo tunazifanya, tunapita katika mashule yote.
Kuanzia shule za msingi, shule za sekondari na vyuo vyote na kwenye jamii kwa ujumla, kutoa elimu ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Watoto wengi wameonekana kwamba wanabakwa, ndio kama hivi hawa sio ridhaa yao, wamefanyiwa ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tunatoa ile elimu kusudi kila mtoto ajue elimu kwamba nikifanywa kitendo hiki kinakuwa kwangu ni shida.
Tumehudumia wagonjwa wasiopungua 18 mpaka 20 ambao wanafanyiwa matukio mbalimbali ya ukatili wa kijinsia, ambao ni asilimia kubwa, asilimia zaidi ya 80 ni ambao wanapewa mimba za utotoni au kuozeshwa bila ridhaa yao na kukatishwa masomo, ambao siku ya jana tumewapokea wagonjwa wawili ambao walikatishwa masomo na kupewa mimba kabla ya kufikisha miaka 18 na kutelekezwa.